Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini yu mzima wa siha njema, mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni Mahaasin TV kikutangazia kutoka mtaa Ribeti wilayani Nyamagana jijini Mwanza, Tanzania. Karibu katika KAPU la HABARI, nikuwasilishie yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Nuhu Stima hapo baadaye. Awali ya yote mtazamaji, tuangazie muhtasari wake. TRC yarejesha safari za SGR baada ya ajali ya treni ya mchongoko. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuendelea na sera ya utoaji wa asilimia 80 ya bei ya karafuu. Katika habari za kimataifa, wahamiaji takriban 40 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya mashua kupinduka nchini Tunisia. Na mtazamaji, karibu tuanze kuzitazama habari za kitaifa. Awali ya yote ni kukumbushe, mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia YouTube account kwa jina la Mahaasin TV Official Channel. Shirika la reli nchini TRC limefanikiwa kurejesha safari za treni za umeme za SGR baada ya kusitisha kwa muda kufuatia treni ya kisasa ya mwendo kasi SGR kupata ajali katika eneo la Ruvu mkoani Pwani baada ya kuacha njia ikitokea jijini Dar es Salaam kuelekea jijini Dodoma. Hatua hiyo imekuja baada ya matengenezo ya muda mfupi yaliyofanyika kutokana na treni ya Electric Multiple Unit EMU maarufu mchongoko iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Dodoma Alhamisi Oktoba 23 mwaka huu 2025 kupata ajali katika kituo cha Ruvu mkoani Pwani. Hakuna kifo kilichoripotiwa kufuatia ajali hiyo. Taarifa ya umma iliyotolewa mchana wa Oktoba 23, 2025 na mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC Fred Mwanjala imeeleza kuwa safari sasa zinaendelea kama kawaida. Awali taarifa iliyotolewa na shirika la reli Tanzania TRC ilitaja chanzo cha ajali hiyo huku ikieleza jitihada zinazofanyika kuhakikisha huduma zinarejea. Treni ya mchongoko ambayo imekuwa ikifanya safari zake kutoka Dar es Salaam, Morogoro hadi Dodoma ilianza kutoa huduma Novemba mosi mwaka jana 2024. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo inatupa fursa ya kuelekea upande wa pili wa Tanzania, tukielekea visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea na sera ya kutoa asilimia 80 ya bei ya karafuu kwa wakulima ili kuwainua kiuchumi na kuchochea uzalishaji wa zao hilo. Taarifa kutoka kisiwani Pemba inasimuliwa hapa studio na Hilal Sefuriami.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipozungumza katika hafla ya ugawaji wa hati miliki za mashamba ya karafuu kwa wakulima wa mkoa wa Kusini Pemba, hafla iliyofanyika ukumbi wa Umoja ni Nguvu wa Baraza la Mji mkoani.
Sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sera yetu tuliamua kwamba mkulima apewe asilimia 80 ya bei ya dunia tunayouzia. Siku hizi hakuna kitu cha siri, nendeni kwenye mtandao mtaona bei ya karafuu ya mwaka huu kiasi gani. Hapa Zanzibar asilimia 80 ya bei hiyo ndio tunampa mkulima. Vinginevyo tukiruhusu hilo soko wanaloita soko huria, maana na mimi nimelitafakari, nina uhakika Wafanyabiashara wataungana kushusha bei ili mkulima apate kidogo, wao wapate zaidi, watajirike. Kwa hivyo nakuombeni na kusihini, hii bei ya 80% ina maslahi kwenu, kwa sababu sisi hatutizami tunampa mkulima shilingi ngapi, tunatizama tunauza kwa shilingi ngapi, mkulima apate 80% ya bei hiyo. Kwa hivyo serikali itaendelea na sera hii ya kutoa 80% ya bei ya kuuzia. Kuna mwaka karafuu inafika dola 8.5, kuna mwaka karafuu inafika dola 10. Kile itakapokuwa inapanda na mkulima atapewa kikubwa zaidi.
Rais Dr. Mwinyi amesema hatua ya serikali kukabidhi mashamba ya wakulima wa karafuu mashamba ya serikali ni katika kukabiliana na changamoto ya uzalishaji mdogo wa zao hilo.
Haya yote yanalenga kuhakikisha kwamba karafuu yetu tunaongeza uzalishaji ili tuweze kuchangia, karafuu ichangie kwenye uchumi wa taifa. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tuko hapa, tumekuja na haya mambo. Moja ni kutatua changamoto hizi ambazo kubwa kuliko zote ilikuwa ni umiliki wa mashamba. Ni matarajio yangu kwamba leo wakati tunakabidhi hati hizi, sasa mna uhakika wa umiliki, mna uhakika hakuna mtu atakayekuja kukodisha kwa watu wengine. Muyatunze, muyapalilie, muhakikishe mnapanda mikarafuu mipya, na itakusaidieni kwa maisha na itasaidia uchumi wa nchi vile vile.
Aidha, Dr. Mwinyi amekabidhi gari kwa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ili kuimarisha ufuatiliaji wa mashamba ya karafuu.
Tukuhakikishie kwamba kama alivyosema katibu mtendaji, hatutamdhulumu mtu hata mmoja. Kama kawaida yetu, hatujawahi kumdhulumu mtu na tutahakikisha hatutamdhulumu mtu. Kila mwenye haki yake atapatiwa haki yake. Kwa hivyo niwaombe sana wakulima wenzangu, tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu sio kama zoezi litakuwa ni rahisi sana. Zoezi linataka mashirikiano ya pamoja na ukweli wa pamoja. Tukishirikiana, tukashikamana kwa pamoja, hili jambo litakwenda vizuri, kwa sababu sisi hatuna nia ya kumdhulumu mtu.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Mwinyi amekabidhi boti ya kubeba wagonjwa kwa ajili ya wananchi wa kisiwa Tanzania na Makoongwe, hatua itakayoimarisha upatikanaji wa huduma za matibabu katika maeneo hayo. Boti hiyo ya kubeba wagonjwa imekabidhiwa katika hafla iliyofanyika bandari ya Mkoani kisiwani Pemba.
Naam, mtazamaji, tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa, tunaelekea mkoani Singida tukiangazia taarifa inayosema mitandao ya kijamii imetajwa kuathiri pakubwa vijana wa Kiislamu mkoani Singida kutokana na kile kilichotajwa kuwa wengi wao kutumia muda mwingi mtandaoni katika mambo yasiyo na tija katika maisha yao. Kutoka mkoani Singida, Ramadhan Idi ana masimulizi zaidi.
Baadhi ya vijana hususan mabinti hapa mkoani Singida wameeleza kuwa changamoto hiyo inatokana na ukosefu wa uelewa juu ya matumizi sahihi ya mitandao, jambo linalopelekea wengi wao kujiingiza katika vitendo vinavyopoteza heshima na maadili yao.
Kuhusiana na masala haya ya mitandao, tunawahusia mabanati au tunawahusia wenzetu au wanafunzi waitumie vizuri mitandao, kwa sababu tunaweza tukapata mambo mazuri, na pia tukivitumia vibaya pia vinaweza vikatupeleka vibaya.
Mitandao ya kijamii ndo imekuwa ni kwa kiasi kikubwa inachangia kuharibu maadili. Tunaweza tukatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutoa elimu, ya kutoa mafunzo mbalimbali ya kimaadili na ya kimalezi ili kuweza kutengeneza jamii ambayo iliyo bora.
Katika kongamano la wanawake lililofanyika katika chuo cha Darul Mustafa kilichopo mtaa wa Nyankindi, kata Mitunduruni, manispaa ya Singida, washiriki wamejadili mustakabali wa mwanamke wa kisasa anayekabiliwa na changamoto nyingi za kimtandao licha kuwa ndiye msimamizi mkuu wa malezi ya watoto katika familia.
Mabadiliko yamezidi sana kwa sasa hivi. Wakati huu tumeacha taratibu za Mtume Muhammadin. Wewe mwanamama wa Kiislamu unamruhusu mtoto kukaa kuangalia video, tena video ambavyo ndani yake kuna mafundisho mabaya. Wakina mama, haswa kina mama, tunachangia sana kuharibu maadili. Tubadilike.
Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa hili, basi turudi kwenye kitabu cha Mungu na suna za Mtume. Turudi ili tuwe walezi wa familia, na tukiwa walezi wa familia, nina imani maadili yatakwenda kukaa vizuri.
Al-ummu madrasa, mwanamke ni chuo.
Kwa hiyo tukibadilika sisi, jamii yote itastaarabika na itakuwa ni yenye maadili mema. Tutafute elimu ili tuweze kujua nini tunakifanya, vipi tunaongoza familia zetu na vipi tunafanya ibada zetu.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha Darul Mustafa Sheikh Saidi Wawa amesema chuo hicho kimekuwa mstari wa mbele katika kuwafundisha wanawake elimu ya dini na maadili, jambo linalosaidia kuwajenga kuwa nguzo imara katika familia.
Kama Darul Mustafa tunajaribu kutoa mchango wa kuwafundisha sana mabinti zetu namna gani ya kutumia vizuri teknolojia, lakini pia na kuwahimiza wale ambao bado hawajaingia madarasani basi waamue sasa kuingia madarasani ili tuweze kuiokoa jamii yetu na hali mbaya ya mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii ya Kiislamu.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Asante sana Ramadhan Idi kwa masimulizi ya taarifa hiyo. Mtazamaji, tunatoka mkoani Singida na sasa tunaelekea kanda ya magharibi kutoka huko mkoani Katavi, ambako mkoa wa Katavi umezindua mradi wa kurejesha ekolojia kwenye hifadhi za ardhi na malisho katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika kwa lengo la kurejesha uhai na uimara wa rasilimali za asili ili kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira, kupungua kwa ubora wa udongo na uhaba wa malisho. Taarifa kutoka mkoani Katavi inasimuliwa hapa studio na Zuberi Mgaya.
Mradi huo uliozinduliwa wilayani Tanganyika, ikiwa ni wilaya inaongoza kuwa na ng'ombe wengi zaidi takriban 392,000 kati ya ng'ombe 705,922 waliopo mkoani Katavi. Akisoma taarifa ya mradi huo wa kiikolojia kwenye hifadhi ya ardhi na malisho, Profesa Frank Theodore amesema lengo kuu ni kurudisha uhai na uimara wa rasilimali za asili ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tumetambua changamoto za uharibifu wa mazingira na kupungua kwa ubora wa udongo na uhaba wa malisho. Kwa hiyo mradi huu wa Steg and Grill ni jibu letu ambalo linakwenda kutatua changamoto hizi, ingawaje sio kuzimaliza, lakini kwa kiasi fulani utakuwa umechangia katika jitihada za urejeshwaji wa ekolojia pamoja na malisho kwa ajili ya kusaidia wafugaji wetu.
Mradi huo unalenga kuhamasisha matumizi ya mbinu za kisasa za ufugaji bora, kutoa mafunzo kwa vikundi vya wafugaji juu ya matumizi bora ya ardhi na uhifadhi wa vyanzo vya maji.
Mafanikio ya mradi huu hayatapimwa kwa kiasi cha fedha tutakazokwenda kutumia, bali kwa kiasi cha ardhi tutakayoirejesha na jinsi maisha ya wafugaji wetu yatakavyobadilika kutokana na kuongezeka kwa uzalishaji. Tunaomba sana ushirikiano katika kutambua maeneo yaliyoathirika zaidi, kushiriki kikamilifu katika vikao vya mipango na mafunzo, kuwa walinzi wa mipango ya matumizi bora ya ardhi tutakayoiweka, ili tuweze kuweka kuwa sisi sehemu ya kichocheo kikubwa katika kutunza mazingira na kurejesha malisho kwa ajili ya manufaa ya wafugaji wetu kwa manufaa ya sasa na yajayo.
Uzinduzi wa mradi huo umefanywa na mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Buswelu aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko. Buswelu amesema mradi huo unaweza kuwa mwarobaini na tiba nzuri ya njaa kwa mifugo.
Ukame unaweza kutokea kama mwaka huu tunaarifiwa ya kwamba kutakuwa na mvua za wastani. Sasa kwenye hali kama hiyo, miradi kama hii inasaidia sana. Umetenga eneo lako, umelima nyasi, zimelindwa, zimetunzwa. Wakati wa ukame mifugo inaandaliwa, inakula na hautasikia mifugo imekufa kwa sababu ya ukame. Ni kwa sababu tulijiandaa. Kwa mradi huu unaweza kuwa tiba kuu ya njaa kwa mifugo yetu.
Asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Mtazamaji, kwa undani wa taarifa hiyo inatupa fursa mtazamaji kwa mara nyingine tena kurejea visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, na kwa mara nyingine tena tunarejea kisiwani Pemba. Masheikh na walimu wa madrasa kisiwani Pemba wametakiwa kuwa mabalozi wazuri wa kutunza amani iliyopo nchini katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu unaotaraji kufanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025. Taarifa yake Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba kwa mara nyingine tena inasimuliwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Wito huo umetolewa na afisa dawa kutoka ofisi ya Mufti kisiwani Pemba, Sheikh Saidi Abdullah Nasoro, wakati akizungumza katika kikao kilichoshirikisha walimu wa madrasa na mashekhe wa wilaya Chake Chake kilichofanyika Gombani Pemba. Sheikh Saidi amewasisitiza viongozi wa dini ya Kiislamu kutumia nyumba za ibada kuhamasisha waumini kushiriki mchakato wa uchaguzi kwa njia ya amani.
Tukatekelezeni haki ya kupiga kura, lakini tusendeni kufuata mihemko. Katoeni elimu kwa wengine, watu waondoshe mihemko. Kishapiga kura, rudi nyumbani. Una madarasa yako na watoto nyumbani, wasomeshe, muombe Allah. Hayo ndiyo ambayo mimi nayaona kwenu, ndio mapenzi. Hayo ndiyo ambayo mimi nayaona kwa taifa hili. Ni nasaha na ni ushauri na ni wito.
Aidha, mjumbe wa kamati ya maadili na afya njema kisiwani Pemba, Sheikh Alhadi Ahmed, amewataka Waislamu wajiepushe na baadhi ya makundi ya watu wenye nia ovu ya kutaka kuvuruga amani iliyopo nchini, akisoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna utiifu wa kumtia kiumbe, wa kumtii kiumbe pale ambapo wewe utakuwa na muasi Mwenyezi Mungu. Paswa Waislamu kuwa makini, na ndio maana mada nilivyoitoa nimeashiria ndani yake ya kuwa kila mmoja abebe dhima yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ajijue kuwa kila atakachokifanya mtu yoyote basi anapaswa kujua ya kuwa anachokifanya ni sahihi kisheria.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu wa madrasa wamesema ipo haja ya viongozi wa dini kutumia nafasi zao kutoa ushauri kwa viongozi wa kisiasa kuhakikisha amani inatunzwa na kuendelezwa kwa kustahimiliana.
Tunatambua kwamba viashiria vingi sana vya amani basi huwa vinatokana na uvunjifu wa wanasiasa.
Na haizuru kwamba labda unaweza ukaona Mwenyezi Mungu alivyoacha fursa kusema wabidhalika falyatanafasil mutanafisuna. Hii ni fursa tumepewa, lakini fursa hii haipelekei kwamba mtu aliyekuwa ni wa Qur'ani kuweza farikiana na mtu mwenziwe wa Qur'ani.
Naam, asante sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa yake Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba. Mtazamaji, tunaendelea kusalia visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Tunatoka kisiwani Pemba tunaelekea kisiwani Unguja tukiangazia taarifa inayosema zikiwa zimesalia siku chache kuelekea uchaguzi mkuu unaotaraji kufanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025. Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar CP Kombo Khamis Kombo amewataka askari wa jeshi hilo kuongeza weledi katika utendaji kazi wao ili kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika katika hali ya amani na usalama. Taarifa kamili kutoka kisiwani Unguja anasimulia hapa studio Nuhu Stima.
Akizungumza na maafisa wakaguzi na askari wa mikoa katika chuo cha polisi Zanzibar, CP Kombo amehimiza mashirikiano katika utendaji kazi miongoni mwao ili kutunza amani iliyopo nchini kabla na baada ya uchaguzi.
Hili ni jukumu letu sote, tukilifanya vizuri sote tutapata kwenye alama nzuri na kuweka historia fulani hivi ambapo na sisi tutakuwa tunajivunia tuliwahi kufanya jambo fulani. Uchaguzi wa 2010 nakumbuka ulikwenda nao vizuri na tukapata vyeti vya heshima karibu sote kutoka kwa, nakumbuka Inspector General alikuwa Afande Saidi Ali Mwema, nafikiri walikuwepo kwa kipindi hicho, karibu sote tukapata kwa namna uchaguzi ulivyokwenda. Basi na hii Mwenyezi Mungu ajalie uende vizuri, tupate hivyo vyeti na vingine zaidi ya vyeti.
Kwa upande wake, mkuu wa utawala na rasilimali watu wa polisi Kamisheni ya Zanzibar, naibu kamishna wa polisi mhandisi Simon Chileri ameelezea sababu zitakazopelekea uchaguzi huu kufanyika kwa amani na utulivu.
Uchaguzi unakwenda kusimamiwa vizuri kwa 100%. Uchaguzi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uchaguzi wa wawakilishi, uchaguzi wa wabunge. Usimamizi unakwenda kufanyika kwa ustadi na weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo niwaombe sana maofisa, niwaombe sana wakaguzi, niwaombe sana askari wote, NCOs, rank and file, twende tukatimize jukumu letu kwa kutumia kauli yetu mbinu ya nini? Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Aidha, naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, naibu kamishna wa jeshi la polisi DCP Zuberi Chembera amewataka askari wa jeshi la polisi kutimiza majukumu yao ipasavyo katika siku ya uchaguzi ili kuendelea kutunza amani iliyopo nchini.
Zoezi la uchaguzi ni moja kati ya matukio nyeti na matukio muhimu katika nchi yetu. Utekelezaji wake hauhitaji masihara, utani wala mapuuza puuza. Hivi ndio vitu muhimu ambavyo sisi kama jeshi la polisi kwa mujibu wa katiba na ile Cap 322 sheria ya polisi na polisi wasaidizi, tuna mamlaka makubwa na majukumu makubwa ya kusimamia usalama.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja kama ambavyo imesimuliwa kutoka hapa studio na Nuhu Stima, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Na poza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Nuhu Stima ambaye atarejea na habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa ni wakati wake Nuhu Stima kwa upande wa habari za kimataifa.
Mtazamaji, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Afisa mmoja wa serikali ya Tunisia amesema takriban watu 40 kutoka Afrika kusini mwa jangwa la Sahara wamefariki dunia baada ya mashua yao kupindukia katika pwani ya Tunisia Oktoba 22 katika mojawapo ya ajali mbaya zaidi za meli katika eneo hilo katika mwaka huu 2025. Vyombo vya habari vimesema kuwa boti hiyo iliyokuwa na takriban wahamiaji 70 ilihama karibu na mji wa pwani wa Mahdia, huku waathiriwa walikuwa miongoni mwa watoto wachanga. Kila wiki mamlaka za Tunisia zimekuwa zikitangaza habari za kuzuia majaribio yasiyokuwa ya kawaida ya wahamiaji kuelekea pwani ya Ulaya na kuwakamata mamia ya wahamiaji kutoka Tunisia na nchi nyingine za Afrika ambao wanaelekea barani Ulaya kutokana na matatizo ya kiuchumi na kisiasa katika nchi zao. Inaelezwa kuwa tukio la sasa linaangazia hatari zinazowakabili wahamiaji na mashinikizo yanayoongezeka kwa nchi za kaskazini mwa Afrika ili kudhibiti njia zisizo za kawaida za wahamiaji. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu wa 2025, takriban watu 56,000 wamewasili katika ufuo wa Italia, likiwa ni ongezeko la 2% mwaka hadi mwaka, huku wengi wao 49,792 wakitoka Libya na waliosalia 3,747 kutoka Tunisia. Kwingineko, Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ametishia kuvurumisha maelfu ya makombora ya Eagles kukabiliana na vitisho vya Marekani, huku akitangaza kuwa nchi yake inamiliki makombora 5,000 ya kutungulia ndege yaliyotengenezwa na Urusi ili kukabiliana na vitisho vya jeshi la Marekani na vikosi vyake vilivyotumwa katika visiwa vya Caribbean. Maduro alisema katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi wakuu wa kijeshi Oktoba 22, 2025.
Venezuela kwa uchache na makombora 5,000 ya masafa mafupi yaliyotengenezwa na Russia yanayojulikana kama Eagles yaliyotumwa katika maeneo muhimu ya ulinzi wa anga ili kulinda amani. Washington imetuma ndege za siri na meli za kivita katika visiwa vya Caribbean kama sehemu ya kile inachokiita juhudi za kukabiliana na mihadarati na kuharibu meli zisizopungua 8 ambazo ilidai zilikuwa zikisafirisha dawa za kulevya kutoka Venezuela kwenda Marekani. Marekani imetuma jeshi kubwa katika bahari ya Caribbean na maji katika pwani ya Venezuela tangu majira ya joto mwaka huu 2025, hivyo kuzua uvumi kwamba Trump ana mpango wa kumwondoa madarakani Rais Nicolas Maduro ambaye anakabiliwa na tuhuma za Washington kwamba anaunga mkono ugaidi na kuhusika na ulanguzi wa mihadarati nchini Marekani, madai ambayo yanatajwa na wachambuzi wa mambo kuwa ni ya uongo yanayoilenga Venezuela na kiongozi wake kutokana na misimamo yake na kupinga ubeberu wa Marekani. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, mabalozi kutoka nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya wameridhia kuweka vikwazo vipya dhidi ya Moscow ili kukabiliana na uvamizi wake nchini Ukraine. Vikwazo hivyo vinalenga kupunguza mapato ya mafuta na gesi ya Moscow kulingana na Denmark ambayo kwa sasa inashikilia urais wa Umoja wa Ulaya EU. Chombo kimoja cha habari kimetoa ripoti na kubainisha kuwa vikwazo hivyo ni pamoja na kupiga marufuku uagizaji wa gesi asilia iliyoyeyuka kutoka Urusi hadi mwaka 2027, kuzipiga marufuku meli za mafuta zinazotumiwa na Moscow na vikwazo vya kusafiri kwa wanadiplomasia wa Urusi kwenda Ulaya. Aidha, waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House kwamba Washington pia hivi karibuni itatangaza vikwazo vikali zaidi dhidi ya Urusi. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Asante sana Nuhu Stima kwa wale ambayo umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. TRC yarejesha safari za SGR baada ya ajali ya treni ya mchongoko. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuendelea na sera ya utoaji wa 80% ya bei ya karafuu. Katika habari za kimataifa, wahamiaji takriban 40 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya mashua kupinduka nchini Tunisia. Na mtazamaji, kwa nukta hiyo ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kama ambavyo unaletwa kwenu na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Na kwa usiku wa leo tunatarajia maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Mara kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Kwa maeneo ya mkoa wa Arusha pamoja na Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, Ziwa Victoria, Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya Ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo nyanda ya juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na hali ya joto inatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini kwa siku ya kesho, na kiwango cha juu kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 35 katika maeneo ya mkoa wa Katavi. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Dodoma pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi hususan tarehe 28.
Kwa mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.